Ngazi ya maisha inatoka chini inaenda juu, eh? Inatoka chini inaenda juu. Sasa hii ni ngazi ya maisha. Sasa maisha yanaanza mwanadamu anapokuwa hajielewi, maisha yanaanza anapokuwa amejitambua, yanaenda anakuwa kijana, baadaye anakuwa mzee. Sasa kila ngazi ya maisha ina changamoto zake. Ndio maana kuna changamoto za utoto, kuna changamoto za ujana na kuna changamoto za uzee pia. Sio kila mzee anafurahia uzee. Uzeeni kuna changamoto zake ambazo wazee wanakabiliana nazo pia, lakini vijana nao wana changamoto zao wanakabiliana nazo. Sasa jambo la msingi, hauwezi kuzikimbia changamoto kwa sababu uko kwenye stage yake. Jambo la msingi ni kwamba unatakiwa kukabiliana na changamoto zako. Sasa changamoto hazikabiliwi kwa kuweza kuzisukumia watu wengine. Changamoto zako kuna wakati mwingine unatakiwa uzikabili wewe mwenyewe, lakini unawezaje kuzishinda changamoto ili hali wewe hauna uwezekano? Shirikishe Mungu, jifunze sana, kwa sababu ngazi ya maisha inaanza chini inaenda juu, na juu ndiko Mungu aliko, anaifahamu juu yetu ni iko vipi. Lakini tukimwacha Mungu anayejua juu yetu, tutampoteza mwelekeo, tutaenda juu ambayo mwisho wa siku tukitoka huko tuna drop, iwe kiimani, kiuchumi, kijamii, kindoa. Tutengeneze desturi ya kwenda ngazi kwa ngazi na Mwenyezi Mungu, itatutengenezea status nzuri ya maisha. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.